Hapa studioni atatueleza nini ambacho kilimsababisha yeye kupita mtihani. Kuishi katika mitaa ya mabanda kwa wengi ni maisha ambayo hayawezi kuruhusu mafanikio. Lakini kwa mwanafunzi mmoja katika eneo la Kibra amekwenda kinyume na vizuizi hivyo na kuibuka kidedea katika mtihani wa KCPE. Willy Lusige anaarifu.
Kongamana, maji machafu na marundo ya taka ndio taswira unayokumbana nayo ukiutembelea mtaa wa Kibera viungani mwa jiji la Nairobi. Mazingira ambayo ameyazoea Michael Amuko Mbai na mamake ambaye ni mjane, wameishi hapa kwa miaka mingi.
Nimekaa Kibera kwa miaka mingi sana. Mike nilimzaa 203 mwezi wa pili tarehe 17.
Maisha yao yamekuwa magumu huku mamake akipitia changamoto kupalilia ubongo wa mwanawe.
Na kweli tumehangaika juu baba yake akikufa mimi sikuwa na kazi, sikuwa najua hata kwenda kufulia mtu nipate pesa. Lakini nashukuru Mungu kwa hayo yote, hao watoto hawajai lala njaa hata siku moja. Nilikuwa nimefanya hii kazi ya kufua kufikia saa hii ni miaka 7 kama nafulia watu. Na sifulii mtu mmoja, mtu yeyote tu mwenye ananiita naenda namfulia, ananipea pesa, nakuja nashughulikia watoto wangu.
Licha ya upungufu na ugumu wa kimaisha, kijana huyu amewashangaza wengi baada ya kujizolea alama 427 shuleni alikosomea, kila siku wakisherehekea ushindi wake.
Nilifurahi kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kufikisha alama 400 na kujiunga na shule nzuri ya upili.
Kwake safari hii haijakuwa nyoofu, panda shuka zimempa nguvu ya kupambana.
Asubuhi ukiamka labda hakuna chai ama hakuna ile chakula asubuhi. Sasa ukienda shule na unasikia njaa unapata ni ngumu kumsikiza mwalimu. So unapata kuwa hausikii vizuri, lakini sasa shuleni pia walikuwa watu wazuri kwa sababu walikuwa wanatupea ile chakula cha asubuhi, ndio tukienda darasani tunawasikiza walimu.
Kutokana na usaidizi wa Wasamaria wema, amesomea katika shule ya msingi ya Mashimoni, ingawa haina vifaa vya kutosha. Kwake alipata faraja.
Hizi revision materials nilikuwa naomba kama shule, ule rafiki yangu anasoma shule ingine, nikimuomba nenda kutafuta usaidizi kwa walimu wangu. Na hao walimu walikuwa wazuri kwa sababu hata ukuje saa ngapi au kazi mingi aje, walikuwa wanakusaidia.
Licha ya ugumu wa maisha, ana ndoto kubwa akiwapa moyo wanaopitia masaibu kama anayoyapitia yeye.
Mimi ningependa kujiunga na shule ya Kamusinga High na ndoto yangu ni kuwa rubani. Kuwa na mzazi mmoja si laana wala si chaguo, ni kwa maridhia ya Mola. Sasa ukiwa na mzazi mmoja, wewe jitume na uendelee kufanya vizuri. Kuna siku zile juhudi zako zitaonekana.
Wanafunzi wenza pamoja na walimu wakishangazwa na ukakamavu wa kijana huyo katika masomo yake.
As our student, we really wish him all the best wherever he's going, because we would have liked to see him prospering up to all his aspirations. He's a very good, nice, nice boy.
I'd always been competing against the two of us. So even I'm not even sijashtuka sana vile amenishinda.
Mike ana ushauri.
Shida kama hizi ni changamoto tu ili uweze kusonga mbele. Unapopata shida, usitoroke shida zako, kabiliana nazo ili kesho yako iwe nzuri kuliko leo.
Licha ya changamoto ambazo Mike amepitia katika maisha yake, changamoto hizo hazijaweza kuwa kizuizi kwa mafanikio yake.